Kutokea tu isemekana ya kwamba Dem wa Facebook na Ogaobinna wameweza kutofautiana kidogo. Watu wengi tu wameendelea kutoa comments mbalimbali pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na issue ambao pia sasa hivi inaendelea pale katika online kuhusiana tu na relationship between Ogaobinna na Dem wa Facebook kuendelea kufanya kazi pamoja na issue yao kuweza kukosa kuendelea na show yao kama kawaida. Na comment ambao pia imeweza kuwashangaza watu wengi zaidi ni ya Risper, ambao pia watu wengi tu wanajua ni alikuwa tu rafiki wa karibu wa Dem wa Facebook. Pia walikuwa wanafanya tu content pamoja pale katika mitandao za kijamii, lakini hivi siku za karibuni hajaweza kufanya content kabisa. Aliweza tu kutoa comment ambao pia fulani ambao imeweza kuzua reaction zaidi, akisema kwamba ukitaka kushindana na boss wako, basi hapo ndio uta end up. Comment ambao pia imeweza kuwashtua watu wengi zaidi na kuweza kuendelea kutoa reaction pale katika social media. Na yeye tu amekuwa tu baadhi tu ya watu ambao pia wameweza kureact katika issue nzima ya Dem wa Facebook baada tu ya kuweza kusemekana kwamba ameweza ku break up na Ogaobinna. Kumbuka tu katika interview moja hapo jana Ogaobinna tu aliweza kuweka things clear, akasema kwamba hawezi kupromise kama wataweza kurudi kufanya kazi na Dem wa Facebook hivi karibuni, maybe tu huko mbele labda kitu iweze kuhappen, labda wanaweza kurudi kufanya kazi, na ni kitu ambacho pia kinaendelea tu kuweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, na pia tu watu ambao pia walikuwa wanafanya kazi na Dem wa Facebook karibu kabisa pia wanaendelea kutoa reactions za kwao, ikiwemo tu comment latest ya Risper ambaye pia inaonekana ni kana kwamba tu alikuwa anamaanisha labda Dem wa Facebook alikuwa anataka kuweza kushindana na Ogaobinna kikazi ama tujaweza kuelewa fresh kabisa, kwa sababu tu pia Mama County ambaye pia ni mmoja tu ambaye pia alikuwa anafanya kazi ya karibu zaidi na Dem wa Facebook na Ogaobinna pia aliweza kutoa reactions za kwake na kuweza kusema kwamba issue ambao pia iliweza kufanya wakaweza ku break up ama kuweza kuacha kufanya show kabisa ni kwa sababu ya mashabiki, kitu ambacho pia watu wengi sana walifeel ni kwamba ni kana kwamba hakuweza kuweka things clear jinsi ambavyo pia inahitajika, kwa sababu mafans wa kwao wamekuwa wakiwasupport wakiwa pamoja, inakuwa kuwaje wameweza kuacha kufanya kazi kwa sababu ya mafans ambao pia inasemekana kwamba walikuwa wanawatusi. Issue ambao pia watu wengi tu zaidi pia wanafollow pale katika social media kuweza kujua more details ama kitu ambacho pia kitaweza kuhappen next, kama wataweza kurudi kufanya kazi pamoja ama break up ya kwao itaweza kuwa real. Watu wengi tu wakiendelea kutoa reactions za kwao. Kumbuka sina bado story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.